Habari za mchana huu na karibu katika Wasafi. Habari tulionayo ni pamoja na makamu wa rais wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango amekutana na kufanya mazungumzo na naibu waziri mkuu wa Singapore Heng Swee Keat na kumwelezea jinsi Tanzania inavyoendelea kuboresha mazingira ya uwekezaji pamoja na ufanyaji wa biashara. Mtu mmoja amefariki dunia papo hapo na mwingine kujeruhiwa baada ya pikipiki waliokuwa wakisafiria kugongwa na basi la kampuni ya Seuli eneo la Kibaha mkoani Pwani. Na katika habari za mataifa mbalimbali mchana wa leo ni pamoja na serikali ya Kenya imeimarisha usalama na kuchukua tahadhari zaidi baada ya kutokea kwa milipuko miwili kule nchini Uganda. Tunaanza na habari za kitaifa. Mimi ni Mustafa Musa, karibu. Singapore. Makamu wa Rais wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango amekutana na kufanya mazungumzo na naibu waziri mkuu wa Singapore Heng Swee Keat, ambapo Dr. Mpango amemkaribisha Tanzania na kumwelezea jinsi Tanzania inavyoendelea kuboresha mazingira ya uwekezaji pamoja na ufanyaji wa biashara. Katika mazungumzo hayo, naibu waziri mkuu huyo wa Singapore Kate amesema nchi yake imechukua hatua mbalimbali ili kufikia maendeleo ya haraka, ikiwemo kutunga sera imara zisizobadilika mara kwa mara pamoja na kuweka sheria inazolinda biashara na uwekezaji, bila kusahau kuwekeza zaidi katika elimu, hasa kupata walimu bora na kuweka mkazo katika elimu ya ufundi. Makamu wa Rais Dr. Mpango yupo nchini Singapore kushiriki mkutano wa jukwaa la majadiliano ya kiuchumi wenye lengo la kujadili masuala mbalimbali ikiwemo mwelekeo mpya wa kiuchumi baada ya athari za Uviko 19 pamoja na mabadiliko ya tabia nchi. Pwani. Mtu mmoja amefariki dunia papo hapo na mwingine kujeruhiwa baada ya pikipiki waliokuwa wakisafiria kugongwa na basi la kampuni ya Seuli eneo la Kibaha mkoani Pwani. Ajali hiyo imetokea usiku wa kuamkia leo katika eneo la Kwa Matias wilayani Kibaha, wakati basi hilo lenye nambari za usajili T668 DTF mali ya kampuni ya Sauli ambayo ilikuwa ikitokea jijini Mbeya kwenda Dar es Salaam na kuigonga bodaboda hiyo. Mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Pwani Edson Mwakihaba amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo na kumtaja abiria bodaboda aliyefariki dunia kuwa ni Emma Ngole, mkazi wa Kwa Matias, huku dereva bodaboda Edwin Rodrick akijeruhiwa na kukimbizwa katika hospitali ya Tumbi kwa ajili ya matibabu zaidi. Arusha. Jaji wa Mahakama Kuu ya Tanzania Butamo Philip anatarajia kuanza kusikiliza rufaa ya aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake wawili. Akizungumza na waandishi wa habari, wakili Edmond Ngemela anayemwakilisha mleta rufaa wa pili Sylvester Nyegu amesema rufaa hiyo imepangwa kutajwa Desemba 13 mwaka huu mbele ya Jaji Philip. Amesema rufaa hiyo yenye nambari 129 ya mwaka 2021 imetokana na shauri la jinai namba 105 la mwaka huu, ambapo mshtakiwa mwingine katika shauri hilo alikuwa ni Daniel Mbura. Sabaya na wenzake wawili waliohukumiwa kifungo cha miaka 30 jela kila mmoja Oktoba 15 mwaka huu baada ya kukutwa na hatia katika makosa matatu likiwamo la unyang'anyi wa kutumia silaha. Geita. Chama cha Mapinduzi CCM kimeagiza kufanyika kwa uchunguzi baada ya mkandarasi wa maji na umeme katika halmashauri ya wilaya ya Geita kujitoa. Agizo hilo limetolewa na katibu wa halmashauri kuu ya taifa NEC itikadi na uenezi Shaka Hamdu Shaka katika kata ya Mgusu akiwa kwenye ziara ya wajumbe wa sekretariat ya CCM kukagua utekelezaji wa ilani ya uchaguzi mkoani Geita. Chama hicho pia kimewataka viongozi kuhakikisha makusanyo ya shilingi bilioni 10 kwa mwaka yanayokusanywa na halmashauri hiyo yanasadifu ujenzi wa miradi ya maendeleo na upatikanaji wa huduma bora kwa wananchi. Dodoma. Waziri wa mambo ya ndani ya nchi George Simbachawene amefanya kikao na kamati ya uongozi ya mamlaka ya vitambulisho vya taifa NIDA katika ofisi ya wizara zilizopo Mtumba jijini Dodoma. Hatua hiyo inafuatia baada ya bunge lililoketi mapema mwezi huu kuitaka wizara kumaliza kile ilichokiita ni uswahili katika utengenezaji na kugawa vitambulisho vya uraia kwa wananchi ambavyo vimekuwa vikilalamikiwa kila sehemu. Kikao hicho kimehudhuriwa na viongozi na watendaji mbalimbali wanaoshughulikia mamlaka hiyo, akiwemo katibu mkuu wa wizara ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati Christopher Kadio. Morogoro.
Waziri wa Maji Jumaa Aweso ameanza ziara ya utekelezaji wa maagizo ya Waziri Mkuu na kutembelea maeneo ya vyanzo vya maji na maeneo ambayo mito imechepushwa. Katika ziara hiyo, Waziri Aweso ameongozana na mkurugenzi wa bonde la Wami Ruvu, mtendaji mkuu wa DAWASA na mkuu wa wilaya Morogoro, lengo likiwa ni kuangazia shughuli za kibinadamu ambazo zimeathiri mtiririko wa maji katika bonde hilo. Mara baada ya kukagua maeneo hayo, Aweso ametoa maagizo kwa mkuu wa wilaya Morogoro na mkurugenzi wa bonde la Wami Ruvu kuhakikisha kuwa wanafanya operesheni endelevu kudhibiti maeneo hayo.
Lakini kwa kweli pamoja na mabadiliko ya tabia ya nchi, shughuli za kibinadamu nao ni moja ya athari kubwa sana katika uchangiaji kupunguaji wa kina cha mto Ruvu. Tumefika hapa Kibungo, tumeona kuna shughuli za madini, lakini tunaendelea kuona huko maeneo mbalimbali makundi kwa makundi ya wafugaji, shughuli za uchepushaji kwa watu, kilimo cha kiholela holela. Kwa hiyo kikubwa tunatambua kama tulivyoziona, swala la kilimo ni muhimu, swala la ufugaji ni muhimu, na hata hizi shughuli zingine ni muhimu, lakini lazima tusisitize katika kuhakikisha maji haya yote yanarudi katika mto Ruvu na mitambo inaendelea kufanya kazi, wana Dar es Salaam na wanapwani waweze kupata huduma ya maji safi na salama.
Kilimanjaro. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI Ummy Mwalimu amemwagiza mkuu wa wilaya ya Moshi Saidi Mtanda kuunda kamati ndogo ya uchunguzi juu ya matumizi ya shilingi milioni 50 zilizotolewa kwa ajili ya ukamilishaji wa ujenzi wa zahanati ya Chemka. Akikagua ujenzi wa zahanati hiyo katika halmashauri ya wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro, Waziri Ummy amesema hajaridhishwa na matumizi ya fedha hizo zilizotolewa na serikali.
Unajua milioni 50 tunaweza tukaiona ndogo, lakini hela nyingi sana. Na ni mradi ambao sisi tumekuja nao kwamba wananchi wamejenga maboma ya zahanati na madarasa. Huwezi kuacha wananchi hivi hivi bila kuwaunga mkono. Tumepanga zahanati 900 kaka Cheka. 900. Sasa kama tunakuta hapa Chemkwa hapajakaa vizuri, maana yake tuna tatizo. Kwa hiyo mimi nalolifanya, mkuu wa wilaya, tuma timu ndogo ya kukagua matumizi ya milioni 50.
Ya ukaguzi. Sawa.
Na tupate ukweli nani ameezeka hili jengo, wananchi au serikali. Maana yake kama ingekuwa wananchi wameshaezeka, milioni 20 ingetosha kukamilisha hili eneo. Milioni 20 mkajenga nyumba yenu ya mtumishi, na mmesema halmashauri imeongeza na milioni 25, haiwezekani.
Kiasi hicho cha fedha kimetolewa kwa ajili ya ukamilishaji wa ujenzi wa zahanati hiyo iliyoanza kujengwa tangu mwaka 2016, lakini hadi sasa bado ujenzi wake haujakamilika. Unaendelea kusikiliza habari kutoka hapa Wasafi FM na sasa ni habari za mataifa mbalimbali. Nairobi. Serikali ya Kenya imeimarisha usalama wake pamoja na kuchukua tahadhari zaidi baada ya kutokea kwa milipuko miwili nchini Uganda ambayo imesababisha vifo vya watu 6 wakiwemo washambuliaji watatu waliojitoa muhanga huku wengine 33 wakijeruhiwa. Msemaji wa polisi nchini Kenya Bruno Shioso amesema vikosi vya usalama vinaimarisha operesheni nchini humo pamoja na eneo la mpaka kati ya Kenya na Uganda ili kuzuia shambulizi jingine la kigaidi. Wakati huo huo, Umoja wa Afrika nao umelaani vikali mlipuko huo uliotokea nchini Uganda na kusema uko pamoja na watu wa nchi hiyo. Umoja huo pia umetoa salamu za rambirambi kwa familia za wahanga na kuwatakia majeruhi wapone haraka. Na hatimaye Khartoum. Mwenyekiti wa baraza la utawala wa mpito la Sudan na kamanda mkuu wa jeshi Abdel Fattah al-Burhan amerejelea tena kauli yake ya kwamba jeshi halina nia ya kuendelea na madaraka nchini humo. Al-Burhan ametoa kauli hiyo wakati akimpokea msaidizi wake wa mambo ya nje wa Marekani anayeshughulikia masuala ya Afrika Mole Fe mjini Khartoum. Kamanda huyo mkuu wa jeshi amesisitiza utayari na uwazi wa jeshi wa kufanya mazungumzo yasiyo na masharti ambayo yatapelekea kufikiwa kwa utulivu na maendeleo nchini humo. Mwisho wa habari kutoka hapa Wasafi FM. Habari nyingine ni hapo saa 12 kamili za jioni. Mimi ni Mustafa Musa, endelea kusikiliza Wasafi na endelea kusikiliza vipindi vinavyofuata. Usiache pia kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kwenye Instagram Wasafi FM na YouTube Wasafi Media. Asante na mchana mwema.